Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuendelea kuwa wazima na afya njema kama timu ya Zanzibar Heroes. Sisi tunaendelea vizuri, tumerudi katika uwanja wa mazoezi na kusahihisha yale ambayo yalitokea katika mechi ambayo ilipita, kulingana na mechi ambayo tunaelekea. Kiukweli tunamshukuru Allah kwamba bado vijana wamekuwa na motivation kubwa kwa sababu wanafahamu umuhimu wa hii mechi tunayoelekea dhidi ya ndugu zetu wa Kenya. Matumaini yetu ni kupata pointi tatu na kusonga mbele. Sisi tunafahamu kama wenyeji tuna deni kwa Zanzibari, na kutokana na hayo tunaona kwamba kesho kwa namna gani tunaweza kupata ushindi dhidi ya Kenya. Kwa ujumla kikosi kiko sawa sawa, ila kama baadhi tu ya mchezaji wetu yule aliyopata majeraha dhidi ya timu ya Burkina Faso mechi iliyopita, Khalid Habib ambaye anacheza Singida Big Stars anaendelea vizuri kwa mujibu wa ripoti ya daktari, na wengine wote sasa hivi ambao wapo kambini kuelekea mchezo huu wako tayari kwa ajili ya mchezo. Hapana, pressure iliyopo nyuma yetu ni sehemu ya ushindi kwetu. Tunaamini kwamba sisi tutakuwa ndio kama tulivyo ni wenyeji. Kwa hiyo swala la pressure kutokana na kwamba mechi tunaendelea kuifuatilia kwenda kuicheza ni maamuzi. Kwa hiyo sehemu ya pressure tunaona kwamba ni sehemu ya motivation kwetu, na vijana wetu hilo nilitambua kwa sababu nao wamekuwa na uzoefu katika michezo mbalimbali. Kama unavyofahamu, Zanzibar Heroes ni baadhi ya wachezaji wa national team ya Tanzania. Kwa hiyo kuhusu swala la pressure kuwa nyuma yao ni sehemu ya motivation kwao, na tunaamini kutokana na wingi wa wapenzi na mashabiki wa soka wa Zanzibar watakuwepo katika uwanja wa Gombani, itatusaidia sisi kupata ushindi kesho jaliwa.
Jalia tuko na afya njema. Kwa upande wa mchezo wa Kenya, naweza nikasema kama nilivyozungumza hapo awali katika press ya kwanza kabla ya mechi na Kilimanjaro, hii ligi timu zote ziko bora. Kwanza ligi ni bora na timu zote ziko bora na ligi ni ngumu. Kwa kumaanisha kila timu imejipanga kivyake na kila timu ina mkakati wake. Na ili ujue kama ligi ni bora, hata matokeo yanayotokezea uwanjani yanamaanisha kama hii ni ligi aina gani. Kwa upande wa mechi ya Kenya ni mechi ngumu, mechi ngumu, mechi sio rahisi. Na mechi ngumu kwa upande wetu sisi na hata wapinzani wetu tunaweza nao, kwa sababu ni mechi ambayo inataka matokeo. Wanataka pointi 3 au draw, lakini sisi shida yetu ni pointi 3 kwa sababu inatulazimu tushinde mechi. Kwa hiyo kiukweli inahitajika tufanye kazi ya ziada. Tufanye kazi ya ziada, kama nilikuwa tunatumia 100% basi tuongeze 120 au 130 kwa ajili ya kufanikisha tunapata mchezo wa kesho. Haijalishi tunapata ushindi katika mazingira gani. Yaani kesho hata kama tunapata goli tunafunga kwa bega, tunafunga kwa kiuno, basi liwe goli tu ambalo liwe la ushindi. Napata pointi 3 ambayo tunasababisha Zanzibari kufurahi na sisi kwa ujumla kufurahi, kwa ajili ni mchezo ambao unaenda kutupeleka fainali. Na ni mchezo ambao unatuonesha dira, unaenda kukutana na Burkina Faso kwa mara ya pili. Kwa ni mchezo mgumu, ni mchezo mgumu kwa upande wa wachezaji. Na naweza nikasema tupo vizuri, tupo timamu kiakili na kimwili, lakini pia kwa yote ambaye anapata nafasi tayari sisi wenyewe tunajua nini tunadaiwa.